Andika tu imani. Nataka niwafundishe sifa ya imani. Imani, sifa mojawapo ya mtu mwenye imani, sifa mojawapo ya mtu mwenye imani ni kuyaona mambo tofauti na wengine wanavyoyaona, hata kama anasukumwa sana kutoa majibu au mawazo yake. Narudia tena, sifa mojawapo ya mtu mwenye imani ni kuyaona mambo tofauti na wengine wanavyoyaona, hata kama anasukumwa sana kutoa majibu au mawazo yake. Naomba nieleze kidogo hapa. Mtu mwenye imani hatoi majibu kwa sababu kuna watu wanamsukuma au kuna vitu vinamsukuma, hata kama yanaonekana ni tofauti, ila mwenye imani ana utulivu. Ukiwa na imani unakuwa na utulivu. Majibu au mawazo yake kulingana na hali iliyopo. Yaani kuna mazingira fulani yakiwepo yanaweza kulazimisha watu wengine watoe majibu, yanaweza kulazimisha watu wazungumze, yanaweza kulazimisha watu waamue. Lakini mtu mwenye imani, kulingana na hali iliyopo, imani iko kinyume na mazingira, haiendi kabisa na hali halisi. Imani ipo kinyume na mazingira, haiendi kabisa na hali halisi ya watu walivyo. Wakati wengine wanasema huyu mgonjwa tukaandae maandalizi hatakufa tu, au si mazingira anasema, lakini imani haiendi hivyo na mazingira ya hali halisi. Imani ipo kinyume na huo uhalisia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wengine wamekugredi na wamekuweka katika nafasi fulani, imani ulionayo itakubeba nje ya yale mazingira wanaoyaona wengine. Haleluya, watu wa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mara nyingi kinachobeba watu wengi wanaweza kusema mengi. Kwa mfano, kuna watu wanaweza kuanza kusema mbona huyu hajaolewa na umri unaenda. Ni kweli sio kweli? Hayo ni mazingira yanawasukuma wao kufanyaje? Kusema. Lakini imani haiko kwenye hayo mazingira, iko tofauti, iko tofauti. Je, waweza simamia imani ukapata matokeo? Lazima ujisacrifice, ujitoe dhabihu. Nataka nirudie tena.
Kulingana na hali iliyopo. Imani iko kinyume na mazingira, kinyume na mazingira, haiendani kabisa na hali halisi, haiendani. Imani inajitegemea. Uwe mtu wa imani. Wakati kina Shadrach wameingizwa kwenye moto, watu waliokuwa wanawaingiza kwenye moto walikuwa na matarajio yao, lakini imani ilisimama. Bwana Yesu apewe sifa. Kina Danieli wakati wanaandaliwa kukutana na mfalme, wako watu waliandaliwa chakula kizuri, lakini wao walikula mtama. Walikuwa very powerful. Kama kuna kitu kinaleta shida katika familia ya Mungu ni watu kusimama katika imani, ambayo sasa ni masikini, lakini anaamini Mungu atamtajirisha. Sasa ni mgonjwa, anaamini Mungu atamponya. Yaani ukiwa kinyume na mazingira ya kiuhalisia, Mungu atakutendea mambo. Haleluya. Wale jamaa walikataa kula chakula, wakasema tutakula mtama, na walitoa matokeo ya Mungu wao. Kwa hiyo ulivyo leo, mazingira ulionayo leo yakiwa na nguvu kuliko imani, hautokaa utoke hapo. Ugonjwa ulionao ukiwa na nguvu kuna akili yako na moyo wako kuliko imani, hautokaa upone. Hawataki tena, wamekataa hawaja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima wewe uwe kinyume na hayo mazingira na uwe uhalisia wa sasa, ili kumtazama yeye aliyekuumba katika hiyo imani. Watu wengi wanadhoofika na kushindwa kwa sababu watu wengi wanazungumzia mazingira ya uhalisia ya sasa, hawana lugha ya imani yenye mtazamo chanya kwa siku za usoni. Ndiyo maana Mungu akasema, sema sitakufa nitaishi. Alikuwa anajaribu kuzungumza imani yake, ikuze imani yake. Na wewe lazima useme biashara yangu haitokufa, itakuwa biashara kubwa, hata kama nimeanza katika udogo. Sema na tumbo lako nalokuuma, sema tumbo langu haitoniuma tena, Bwana Yesu ameweka uzima. Yaani unatakiwa uwe kinyume. Ni kweli mazingira ya kiuhalisia, ni kweli we ni mgonjwa, hatupingi, hata watu wanasema na we mwenyewe unajua. Je, unaweza kuyapply imani ikafanya kazi? Yesu alitembea juu ya bahari, ni kweli? Kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Mathayo 14, alitembea juu ya bahari. Kuna mtu mmoja Petro, wakati anamuona Bwana mkubwa Yesu Kristo anatembea baharini, akasema basi naomba uniruhusu na mimi nitembee. Yesu akasema bila shaka njoo. Alipokuwa amechukua hatua, aliona wimbi. Sikia nikwambie, hatuchukui hatua huku tukikwepa misukosuko. My God. Na kuachia na moyo wangu hivi unaposema na kuachia na moyo, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Katika hali ya uhalisia unaweza kuona kitu kama kinaweza kukuangamiza, kukutisha, lakini ngoja nikwambie, ukisimama katika imani, Mungu atasimama na wewe. Mungu atasimama na wewe. Baada ya Petro kutoa mguu, ndipo Alipoona wimbi akapata shaka, akaanza kuzama. Yesu akamshika mkono, ndipo ikainuka ule nyimbo, nishike mkono Baba, ndio tukaanzia hapo. Lakini maana yake nini? Kama angeona wimbi akasema ninaye Mwokozi. Kama unakumbuka kipindi kile watu wanasafiri wako na Yesu Kristo, wanafunzi wake, mawimbi yakaanza kupiga kile chombo, yakaanza kukipeleka kule na kule, Yesu amelala. Tuliza mawimbi Yesu, tuliza upepo. Sikiza niwaambie, kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja, kuna mahali hatujafika kwenye imani. Bado mazingira yetu ya kiuhalisia yanatuchukua sehemu kubwa kwenye maisha. Hayo ndio yanayofanya sisi tusilale, kwamba mbona maisha yangu hayaendi, mbona vitu vyangu haviendi, si ni kweli? Lakini kama tukiamini tukaanza kumsemesha Bwana, Bwana wewe wajua, wewe wajua, wewe wajua, wewe wajua, mambo yataenda. Yaani mimi nachokishangaa, tunaweza kujifunza hapa tukatoka tumeelewa kweli kweli siku mbili. My God. Sasa na mimi ukija kwa ofisini kwangu nitakuwa nakuuliza, leta kitabu chako tujifunue tuangalie. Soma somo hapo. Ah, utasoma, si ndio? Je, wakumbuka na hiki? Nataka uelewe, mtu mwenye imani hata kama amekaa kwenye familia anatuhumiwa, lakini akiwa na imani, yale mazingira yanaweza kuwabeba hao watu wanaotetea hayo mambo. Lakini kuna siku Mungu wako atadhihirika. Kuna siku Mungu wako atadhihirika. Haleluya watu wa kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Kama ukifuata hali halisi, ukifuata hali mtu wa imani, ukifuata ile hali halisi ya kimazingira, si nimeshashindwa, nimelala, si ugonjwa nini, umepoteza sifa ya kuwa mtu mwenye imani. Yaani ukifuata hali halisi ya kimazingira, maanake umepoteza sifa ya kuwa mtu mwenye nini? Mwenye imani. Kuna mwana Glory yuko hapa ndani anakwambia mimi sijui kama nitajenga, mimi sijui kama, yaani wewe una matatizo. Umepoteza sifa ya mtu mwenye imani. Umepoteza hiyo sifa. Simamia unachokiamini, hata kama mazingira sasa hivi yanasema tofauti, hata kama mazingira hayako sawa, hata kama huna hela. Nani hapa anaweza kusema akaamka asubuhi akasema mimi masikini? Nani? Unaamka asubuhi jamani mimi masikini, mimi masikini. Nani? Ila kwenye akili yako unaweza kusema mimi masikini, si ndio? Nataka nikuthibitishie, kama bado mazingira yanakuhubiri, mazingira yana nguvu, na bado hujaweza kujisimamia, ni kweli katika uhalisia hauna hela, ni kweli katika uhalisia hauna nyumba, ni kweli katika uhalisia hauna gari, ni kweli, hakuna anayepinga, lakini uko tayari kusimama kinyume na hicho ambacho kinaonekana saa hizi? Sikia nikwambie, acha kutia huruma. Mwambie mwenzako acha kutia huruma. Una matatizo nini? Yaani sasa unatia huruma sana nini? Nataka nikufundishe how to stand, namna ya kusimama na Mungu na imani. Amen. Yaani kanisani wanataka waje watu wa kutia huruma. Yaani wa kutia nini? Hamna. Hii ni kazi ambayo inaandaa wajeshi, wanajeshi wa imani wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo ukitia huruma, imani hairuhusu wewe kutia huruma. Ila inatakiwa ujue kwamba mazingira nilionayo yakoje, uhalisia sasa ukoje, lakini sasa ninakwenda mbele.